Mkakati sasa hivi wa kitaifa kuhusiana na masuala ya ujuzi, na TPSF kama mdau muhimu anayewakilisha private sector Tanzania, tukimaanisha vyama vya wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa. Tunaona kuna umuhimu mkubwa wa masuala ya skills katika kuongeza ushindani, nikimaanisha ile competitiveness. Kubwa zaidi ni pale tunapoweza kupunguza ile tofauti kati ya kitu ambacho kinahitajika na viwanda au skills ambazo zinahitajika na viwanda au zinazohitajika na sekta binafsi na ile product ambayo inatoka katika vyuo vyetu. Tuweze kufanya jinsi gani kwamba mitaala yetu au elimu inayotolewa iendane pia na matakwa ya soko. Kwa kuanzia tutakuwa na mabaraza ya kisekta 6, ila sasa hivi tutazindua mabaraza ya kisekta matatu, limoja likiwepo katika kilimo, utalii na usafirishaji. Then baada ya hapo mwezi wa 9 tutakwenda kwenye mabaraza mengine matatu ambapo itakuwa ni tehama, ujenzi pamoja na sekta ya nishati. Ni kwamba tunawaleta wadau wote kwa pamoja, ukimaanisha kwamba ni fursa pia kwa sekta binafsi kuweza kukaa na wadau wengine, tukimaanisha kwamba kukaa na serikali, kukaa na taasisi, vyuo vya elimu, taasisi zisizo za kiserikali katika hiyo sekta husika, na kuangalia kwa mapana ni mahitaji gani ambayo sekta itakuwa inahitaji ili sisi kama taifa tuweze kuachieve yale malengo ya dira yetu ya maendeleo. Lakini vile vile kwa sasa hivi katika Tanzania viwanda tuweze kujua pia kabisa tunahitaji pia skills gani ambazo zitaendana na dunia ya sasa. Kwa hiyo katika haya mabaraza tutaweza kutokana na mapendekezo ambayo yatakuwa reflected katika utengenezaji wa sera zetu, na vile vile pia kutengeneza mazingira ambayo yataweza kuwa ni kivutio kuweza kuona ni uwekezaji gani ambao tunauhitaji tuweze kuzipata hizo skills. Kama tunavyofahamu mabadiliko yanayoendelea sasa hivi, sekta nyingi zitapoteza, ajira nyingi zitapotea kutokana na mabadiliko yanayotokea na dunia inapokwenda kulingana na teknolojia na masuala ya innovation yanavyoenda. Hivyo ni muhimu tukawaweka hawa watu mahali pamoja, pia tuweze kujua kwamba okay, mimi kama nina kiwanda natumia teknolojia fulani, nahitaji watu wa aina gani? Sasa kama tuko katika baraza la kisekta, ni rahisi wale wenye vyuo na wenyewe wakajua kwamba mtaala wao wa review katika njia gani ili uweze kuakisi yale mahitaji ambayo yanahitajika katika soko. Lengo kubwa ni kwamba mwisho wa siku ni kuweza kuwa competitive, kuweza kuwa na ushindani ambao utatusaidia tuweze kufikia yale malengo makuu.
Okay.